Be careful.
Huyu ni Jamin Happel, raia wa Australia, akiwa anawasili katika kilele cha mlima Kilimanjaro kwa kutembea kinyumenyume akiwa ametumia masaa 23 tu pekee. Kufanya kwake hivi inampelekea kuvunja rekodi iliyowekwa na mtangulizi wake aliyepandaga kwa kutumia mtindo huu huu kwa kutumia masaa 72. Hapa anawasili baada ya kutimiza jukumu lake, ambapo tumewekwa bayana sababu na dhumuni la safari yake, huku uongozi wa hifadhi ya Kilimanjaro KINAPA wakimpongeza kwa hatua hiyo.
Naitwa Henry Teoli Moria, director wa Afrikabisa Ethical Tours. Lengo kubwa la Gemini kuamua kupanda mlima Kilimanjaro kwa kurudi kinyume ni kwa ajili ya kukusanya fedha kiasi cha dola 50,000 kwa ajili ya kusaidia wapagazi wanaopanda mlima Kilimanjaro kwa ajili ya kusaidia wageni. Na anakusanya fedha hizo kupitia organization ambayo sisi Afrikabisa tuko monitored na organization hiyo ambayo inaitwa Kilimanjaro Porters Assistance Project. Hii ni organization ambayo imekuwa ikisimamia masuala ya malipo kwa porters, masuala ya vifaa porters wanavyotumia mlimani, na pia kuhakikisha kwamba kila kinachofanyika kwa porters kiko wazi kwa wageni, yani hakuna ambacho kinafichwa hapo katikati. Kwa hiyo Gemini amekuwa na passion na watu wa Kilimanjaro na vile vile pia amefurahishwa na kile ambacho Kipa wamekuwa wamekifanya. Kwa hiyo ndio maana ameamua kwamba apande mlima na amefanikiwa kuvunja rekodi hiyo kwa muda ambao nimeutaja ambao ni masaa 23 na dakika 50. Na kwenye zoezi hili Gemini amepanda na magaidi wa Afrikabisa ambao ni gaidi ambao amekuwa akiwatumia mara kwa mara kila akija na grupu. Kwa hiyo amepanda na gaidi wa nne na pota wawili, ambao pota hao lengo ni kwamba pota hao wanatangulia mbele kwa ajili ya kuwa wana provide maji njiani, kwa sababu guide wao watakuwa wanatembea naye kwa ajili ya kumuongoza. Sasa ili kuweza kuvunja rekodi ya Guinness lazima kuwe na watu wa kamera na watu wa muda. Kwa hiyo guide wawili walikuwa wanachukua video na guide wawili wanachukua, ni swala la muda, na kila baada ya masaa 4 walikuwa wanabadilishana, na pindi wanapokuwa wanasonga mbele, maji yanapokuwa yanawaishia, wanakutana na pota tayari wameshajiandaa na maji na kuwekea maji kwenye vibuyu, alafu wao wanaendelea na safari kwenda mbele, kwa sababu ili kuweza kuvunja rekodi ya Guinness kila muda ambao unautumia unahesabika. Kwa hiyo wametembea mpaka usiku.
Mgeni huyo alikuja kwa lengo la kuweka rekodi ya kupitia taasisi ya Guinness World Book of Records kwa kutembea kinyumenyume, ambapo alipanga safari yake kupitia lango la Marangu na kushukia lango la Mweka na aliweza kufanya safari hiyo mpaka kileleni kwa muda wa masaa 23. Kimsingi ni kwamba upandaji wa namna hiyo sio mara ya kwanza kwa mgeni huyo, kwani tulishapokea wageni wengine na kuna mgeni mmoja ambaye ameweka rekodi kwa kutumia masaa 72. Na sisi kama hifadhi kwanza tunampongeza kwa kuchukua hatua hiyo na kuamua kufanya upandaji ambao ni tofauti na upandaji uliozoeleka. Lakini linapokuja swala la kuweka rekodi au kuvunja rekodi, hilo ni swala la taasisi ya Guinness. Kwa hivyo wao aidha wanatuma mwakilishi au wanapokea vithibitisho kutoka kwenye kampuni iliyompandisha. Baada ya kuwa wamevithibitisha na kwamba mgeni huyo ametimiza vile vigezo, basi taasisi ya Guinness itamtangaza kama amevunja rekodi.
As I said, it was one of the most challenging things I've ever done. But what was interesting was the first three quarters of the event, I thought I was actually doing much better than expected. And then as soon as I moved towards ascending towards the summit, close to Kibo Hut, that was when it got incredibly challenging, like more challenging than I could have possibly imagined. But fortunately, I was surrounded by the most incredible team with Afrikabisa and the guides who supported me, and they were able to support us, support me, and all of us to be able to get to the top.
But what's the logic behind?
The logic behind hiking Mount Kilimanjaro backwards?
Yes.
Well, it would appear that there's probably not much logic to climbing Mount Kilimanjaro backwards. One thing that was One thing that is interesting about hiking backwards is it does give you an entirely different vantage point. And what I noticed was, for instance, like when I was climbing up towards the summit, every time I've climbed Mount Kilimanjaro 12 times, and every time my focus is always on the summit. But climbing backwards, my focus could be purely on everything else that was beautiful about the mountain. And I think that's something cool that I've sort of gotten in touch with in my backwards training over the last few months.
Ugumu ulikuwa upo kwa sababu si rahisi kumdirect huyu apite huku, akanyage hapa, avuke hapa, pana kikwazo hichi. Kwa hiyo ugumu upo, huo ndo ugumu uliokuwepo.
Na mmeweza.
Na pia summit ambayo tumesamitia ya Marangu, Gilman's, kumalizia Gilman's Point, ni mahali pagumu mno, haswa kwa huyu mtu ambaye asiyeona mbele anaenda wapi. Kwa hiyo kuna mawe mengi, haikuwa rahisi kwake, ila kwa sisi guides na kwa ushirikiano wake aliotuonyesha sisi, tuliweza kutimizia alichokuwa amekitamani kukifanya kwa muda wa miaka kama 3.